Injili ya Yesu ni uweza uletao wokovu kwa kila aaminiye. Maana yake injili inapohubiriwa kama hivi, uweza unatawala mahali hapa. Hapa jioni ya leo kwenye viwanja hivi kuna uweza umetawala. Ndio maana yuko mtu anaweza kashindwa kubadilika kwa namna yote ile, lakini kwa uwezo wa injili akabadilika. Unaweza kuona mtu yupo ni mlevi wa kutupwa, hawezi kuacha pombe. Ni kahaba wa kutupwa, hafugiki, hachungiki ndani, anasaliti ndoa yake, tabia zake zimeshindikana, amepelekwa mpaka jela, lakini akikaa jela akirudi anafanya yale yale. Kama ni wizi ni mwizi, kama ni kibaka ni kibaka, kama ni mtabangi bangi. Manake jela haiwezi kumbadilisha mtu. Sikiliza, hakuna awezaye kubadilisha mtu. Hayupo, hayupo awezaye kubadilisha mtu. Lakini habari njema ni hizi: injili ya Yesu inapohubiriwa sawa sawa, isipochanganywa na madoido ya kibinadamu, ikahubiriwa injili kwa usahihi, watu wanabadilika, watu wanabadilika maisha yao, watu wanamjua Yesu aliye hai, watu wanamkimbilia Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Inapohubiriwa injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminiye. Haijalishi daktari amekwambia hapa hautapona, ule uwezo wa Bwana unaposhuka, kansa tumeona zikipona, tumeona wenye ukimwi wakipona, tumeona ndoa ambazo zimeparanganyika zikirejea kwa uwezo wa injili. Haleluya! Injili ni uwezo wa Bwana uletao wokovu kwa kila aaminiye. Ayayayayayayaya, piga makofi wewe unanitazama. Unaweza ukajiona uko salama, lakini hauko salama, maana hujui atakazaliwa na kesho. Unayemwona mtu ni mjane leo, zamani hakuwa mjane, alikuwa na mama yake mpendwa. Unayemwona mlemavu leo, wengine zamani hawakuwa walemavu. Unayemwona maskini leo, zamani alikuwa na pesa zake. Sikiliza, tumaini lako usiweke katika vitu. Ndio maana tumeandaa mkutano huu tuhubiri injili ya kweli, ili mtu mmoja ageuke amkimbilie Yesu aliye hai. Hey, haya. Injili ni uweza. Hey, injili ni uweza. Yale ambayo yameshindikana kwa daktari, Yesu anaweza, yeye anaweza. Yale yameshindikana katika ukoo wenu, Yesu anaweza. Na mhubiri Yesu anayeweza. Mimi nasema na mhubiri Yesu anayeweza. Haleluya! Nasema Yesu anaweza. Anaponya kansa, anaweza. Nimeona wenye kansa wamepona kwa mikono yangu. Nimeona wenye ukimwi wamepona kwa mikono yangu. Yesu anaweza. Sihubiri Yesu mfu, sihubiri mtu mfu, na nahubiri yeye ambaye kaburi alikuweza kumshika, siku ya tatu alifufuka akawa hai, yu hai hata sasa.